I'll be alright. I'ma be alright. Tell me say you're leaving, you tell me say you're leaving, girl. Say you're leaving, what more can I say? Enjoy your life, girl, have a lovely day. Yeah. Girl, look how much time you say you're leaving, I may never beg you come back. When me uneasy, girl, you never.
Sagana Online Media, your favorite channel, online media.
Ni haraihu nama. Sio mbali.
Majina mimi naitwa Francis Kachero, Vice Chair Group 10 to 30 Riders Unit na kwanga Sagana. Tulisikia tu kilio kwa hii familia na tukakuja tukiwa riders, tukashirikiana, tukatoa tukachanga chenye tulikuwa nacho, but hiyo pesa kwa ile pesa inahitajika bado ni kama tone la maji kwa ziwa. So tungeomba kaa kuna watu wanaweza assist hii familia ndo hawa wasichana wote wawili waweze kupeleka hospitali wafanyiwe operation. Tutashukuru, tutashukuru.
Kwa majina naitwa Esther Murimi. Magdalene ni mtoto wangu, ni yeye first born kwangu, na Magdalene alijulikana kona ugonjwa alipojifungua mtoto wake wa kwanza anaitwa Favor Njeri, na Favor Njeri alizaliwa akiwa na umri wa hakuwa amefikisha the 9 months zenye zinatakikana, alizaliwa akiwa na 7.5 months. So akapelekwa hosi na mamake akatumwa Kerugoya Hospital, akakaa huko kama miezi 2 kama amembeba kangaroo. Alafu mtoto alipofikisha kilo za kwenda nyumbani, akaambiwa na daktari aende Kenyatta angaliwe juu aliona kama ako na shida ya moyo. So akapelekwa na ambulance Kenyatta na daktari. Alipopigwa picha ya moyo akapatikana mtoto ako na shimo kwa moyo, na Magdalene walipokuwa anaongea hivi na daktari, Magdalene akacheka. So alipocheka, daktari akaona ulimi yake ni black, akaona, alafu akamwambia, akamwangalia mikono, akaona bado mikono yake ni black. Akamwangalia, akamuuliza kama amewahi kuwa na shida. Magdalene akasema hana shida, akaambiwa anaonekana ni kama ako na shida. So daktari akajitolea, akamwambia tutakupiga picha ya moyo tuone kama uko na shida ya moyo, juu unaonekana ni kama uko na shida. So akapigwa picha na daktari ya bure. Daktari alijitolea tu. So akampiga picha, akamwambia hiyo moyo yake iko na shida kabisa, ni kama imeharibika kila kitu. Yaani waliona ni kama aligonjeka akiwa mtoto mdogo, ni vile tu hatukuwa tunajua ako na shida. So daktari akatuambia twende nyumbani, akamwandikia madawa. Tukakuja nyumbani, Magdalene akakunywa madawa, tukaambiwa turudi after one month. So kurudi kwa hosi, tukaambiwa lazima tutafute pesa Magdalene aende India. Wakatuambia tutafute 2 million. So tukafanya harambee tarehe 8 Feb. Harambee tukapata 380,000. So hizo 380 tukazitumia kwa kununua madawa juu alikuwa anatumia dawa expensive sana. Tulikuwa tunanunua 828,000 per month. So tukanunua madawa akakunywa about 5 months. Then Magdalene akafika mahali akaniambia hatatumia hizo dawa tena, kama ni kukufa akufe. So tukapigia daktari simu, nikamwambia venye Magdalene amesema. Daktari akatuita tena, akaniambia lazima tujue venye tutafanya Magdalene aende India. So tuko na harambee ingine, kuna wanakamati wanakutana kwetu kila Sunday afternoon, na ni wao wamepanga harambee tarehe 29 Novemba, itakuwa kwa church hapo ACK Githuaini, na tunatafuta tu pesa ndio Magdalene atibiwe, juu mtoto wake tuliambiwa anaweza tibiwa tu hapo Kenyatta. Watajaribu venye watafanya wamtibu hapo Kenyatta, lakini Magdalene lazima aende India. So tunaomba tu mtusaidie ili tupate hizo pesa Magdalene atibiwe. Asanteni.
Hello friends, I'm Magdalene Wanjiru kutoka Kirinyaga County, Kirinyaga West Sub County, Kaleti Ward, Githuaini Village. Nimekuwa na shida ya heart disease kutoka 2023 after ile time nilijifungua mtoto. After kujifungua mtoto nilimpeleka, alijulikana na ako na shida ya heart. Sasa tukaanza clinic Kenyatta Hospital. Nikimpeleka clinic huko, tukiongea story kuhusu mtoto na daktari, kuna venye aliona ulimi yangu inakaa black na mikono yangu ilikuwa inakaa black, ilikuwa imeturn black. Akaniambia acha kwanza nikufanyie kwanza nione kama kuna ugonjwa yenye ushawahi gonjeka ukiwa mdogo. Akaniambia kwanza nipige picha ya heart. Kunipiga picha ya heart, aliona heart yangu iko destroyed kabisa, juu ni kama niligonjeka nikiwa mtoto lakini hawakuwa wanajua. Alafu tena nikaanza sasa, akaniambia sasa tutabook clinic, tuanze clinic yako na ya mtoto tena. Tukaanza kuenda sisi wawili sasa, tulikuwa tunaenda mimi na mtoto pamoja. After kuenda wakaona ni kama wameshindwa na mimi, wakaanza kunipea kwanza madawa. Madawa yenyewe nilikuwa nakunywa per month, nilikuwa nakunywa 28K. Dawa zenye nilikuwa natumia nilikuwa nanunua 28,000 per month, na nimekunywa for almost 7 months, 28,000 per month. Sasa after kukunywa dawa nikaona inaniharibikia, inaanza sasa nikikosa hiyo pesa ya kununua dawa naanza kufura uso, kufura miguu. Nikaona acha tu kwanza nisikunywe dawa. Tukapigia daktari simu, akaniambia kwanza nisikunywe dawa, alafu tena kwanza nitafute pesa Niende India kwanza juu walikuwa wanataka kunibukia India juu ilikuwa emergency, lakini sikuwa na pesa za kuenda India. Kaniambia kwanza tutafute pesa, tuchange pesa, tutafute pesa ili nisaidike kwanza niende India. Kesi ya mtoto itakuja baadaye after sasa mimi nimefanyiwa surgery. So far saa hii tumefikisha hapo. Harambee tunafanya 29 November ili tutafute pesa za kwenda India zangu. Tena mtoto atafollow next. Kama mnaweza nifikia, kama mnaweza ni support, mnaweza ni support na namba, nitawapea namba tena na paybill, bado niko na paybill.
Okay. Na pia mtoto ako na shida gani?
Pia mtoto shida yake ako na shida ya heart, heart yake iko na shimo.
So pia yeye anafaa kufanyiwa surgery.
Yeye bado hatujajua kama anafanyiwa surgery, lakini kwanza ana deal na mimi.
Okay.
Ushaifanya harambee tena?
And nilifanya harambee this year February date 8.
Saa harambee yako ya mwisho itakuwa lini? Ama unafaa kuenda huko lini? Ama unataka
Nafaa niende India before February
Februari. Unafanya harambee
29 November.
29th of November
No, next month.
this year.
Eh, next month ama? Eh. Vipi?
Paybill ni 247 247, account ni 0708 48 18 56.
Rudia.
Paybill 247 247, account number 0708 48 18 56.
Itakuwa jina gani?
Benson Murimi Kinoti.
Tibesa?
Murimi Kinoti.
Ongea, ni watu haya, ongea tu usiogope.
Habari zenu? Habari zenu tena.
Poa.
Naitwa Magdalene Wanjiru. Nimetoka huku tu Kirinyaga. Ehe, huku ndiko nyumbani. Nimesema asante kwa venye mmekuja na mko welcome kukam venye mko tu. Na naweza tu, mi yangu ni kuwakaribisha tu venye mko.
In short, ungewaambia venye ulijulikana uko na ugonjwa wa moyo na mtoi venye yako, ile pesa inahitajika.
Oh. Hii ugonjwa yangu nafaa nifanyiwe heart surgery. Ilijulikana niko na cardiac, niko na shida inajiita cardiac. Cardiac ni ugonjwa ya heart. Sasa nafaa niende surgery. Ilijulikana after kujifungua mtoto 2023. Ile time nilikuwa naenda clinic kumpeleka. Juu ni huyu alijulikana akiwa wa kwanza. After tena kumpeleka clinic, tukiongea na daktari venye watu hupiga story, ikajulikana sasa pia mimi niko na ugonjwa ya hiyo ya heart. Sasa yangu, lakini yangu after kupigwa hiyo picha niliambiwa yangu ni emergency, nafaa nifanyiwe surgery before February next year. Sasa nawaomba tu mnisupport. Pesa yenye inatakikana, natakikana 2 million niende India for heart surgery. Alafu tena wakimaliza na mimi kunifanya hiyo surgery, sasa halafu tena wafuate shida ya mtoto sasa tena.
So I guess umesikia hiyo story sio mchezo, si ndio? Ni story inahitaji pesa na sio shilingi moja juu kumeshaifanywa harambee ingine na I guess alikuwa anaenda clinic ya Nairobi. I guess ni private hospital. Hakufaulu. So ndo akaamua tu ampeleke India ndo afanyiwe operation. So hiyo 2 million hiyo ni yake peke yake. So ya mtoi bado. So yake ndio ilionekana ikiwa emergency, ikipatikana, ikiwezekana ipatikane kwanza yeye aende. Then so yake ikiisha ndo aanze kushughulika na mambo na mtoi. So naweza tu omba kama kuna mtu anaweza msaidia. I guess kuna namba ulikuwa umepeana Facebook. Oh. So at least naweza muagizia ka kitu ka Kwa roho yako, yani kwa kujipendea tu mwadizie kwa kitu kwa kona harambee I guess 29th, eh? November. November. Oh, okay.
Mark the date.
Eh? Mark the date. Hiyo day ikifika saa nitamark. Hiyo day ikifika unaweza mshika kitu hata kama utaweza kuja harambee. No.
November.
Yeah, November.
Next month.
Okay, October.
Next month, eh. Okay, October, eh. Wewe na time bado.
Sasa November hena time na nene. Hivi tunaweza jituma ama ni aje?
Na time nene muno.
Bado tunaweza kama.
Eh,
Naweza kama.
Eh.
tunaweza kaa bado.
Tunaweza fanyaje?
Mm.
Tunaona hadi hao mabikers wengine juu Sagana Kenya.
Nani anaongea sasa kuja hapa hivi tumsikie.
Ya kuja hapa
Kuja
Toa bro,
mbele.
hapa mbele.
bro.
Ni aje? Ni venye nilikuwa nasema aje, bado tunaweza ongezea bado hao wase wengine mabikers wetu wenye tunakuwa nao wa hizo groups zingine.
Aje.
Mm.
Juu obvious tuko na namba zao.
Mm.
At least tuwaambie hadi wenyewe wakuja watusupport. Hakuna venye tunaweza enda Nyeri tuwacheza kwetu.
Mm.
Ni kweli.
As in tuwaambie wakuje hadi bado wakuje at least tuko huku. Wewe unaonaje?
Hiyo ni point bro.
Tuwaambie tu wakuje watusaidie pia. Juu hatuwezi mmoja acha mmoja wetu.
So iko so unadai hao wengine au mabikers wengine penye tulikuwa tumeenda kwa kina Ruma, kwa kina Kalumaboy ama ni aje?
Hivyo. Hivyo hivyo.
Safi. Hebu.
I'll be alright. I'ma be alright. Tell me say you're leaving, you tell me say you're leaving, girl. Say you're leaving, what more can I say? Enjoy your life, girl, have a lovely day. Yeah. Girl, look how much time you say you're leaving, I may never beg you come back.